Bongo, nyumbani kwanza.
E bana, muda mchache tu baada ya Chris Brown kushare video fupi akichallenjika na ngoma Diamond Komasava, Wakenya, Waganda na Wamalawi wamejaa kwenye page ya Chris Brown ya TikTok wakijinasibu kwamba Diamond Platnumz ni mtu kutoka kwenye taifa lao. Unajua Wakenya wamekuwa na mwendelezo huu wa kuvamia vingi vya Tanzania kudai ni vya kwao vikiwa vinaenda viral. Mfano kuna huyu anaitwa It's Jan anasema kwenye page ya Chris Brown pale ameandika, anasema we as Kenyans we are so much pleased with you for doing our very own song. Umeona, na ongeza akasema our Diamond Platnumz to the world, like tukisonga, kwamba tukisonga mbele, ni wao wako pleased sana jinsi ambavyo Chris Brown ameshare hii challenge. Kuna mwingine pia anasema Diamond is our muko in Uganda. Sijui ina maana gani hii muko, lakini ameonyesha kwamba ni mtu wao kutoka Uganda. Kuna mwingine anaitwa Spy wa DC anasema Kenyans to the world, kwamba Wakenya kwenye dunia. Wako wengi sana ambao wameendelea kushare hii, pamoja na huyu mwingine pia kutoka Malawi anasema our Malawian Diamond Platnumz to the world. So unaweza kaona jinsi ambavyo hii jambo limekuwa kubwa sana baada ya Chris Brown kuweza kushare ile clip fupi ya video kwenye kurasa yake ya TikTok ambayo ina zaidi ya followers milioni 8.7 akichallenjika na ngoma Diamond Komasava, ngoma ambayo imefanya vizuri toka ambayo imetoka takriban mwezi mmoja uliopita, maana aliachia mwanzoni kabisa mwa mwezi Mei na imeendelea kufanya vizuri baada ya watu wengi sana kufanya challenges, na huwezi amini kwamba ngoma hii haina hata video. Unajua, can you imagine, haina video lakini imeendelea kufanya vizuri sana. So ndio hivyo, Wakenya, Waganda, wa Malawi na wengine pia wameenda kujinasibu kwamba hii ngoma ni ya kwao. Lakini kibongo bongo nimeona pia jinsi ambavyo wasanii wengi wameendelea kumpongeza Diamond baada ya Chris kushare ama kuchallenge na hii ngoma Diamond. Mfano Jay Melody kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema mwana itabidi apostiwe mpaka aone kayakanyaga, akimaanisha Chris Brown, ni kwamba watu wamtagi na kumpost sana aone mbona kama nimeyakanyaga hivi baada ya kushare hii challenge ya Diamond. Pia amalizia Melody kuandika hongera sana brother Diamond Platnumz featuring Breezy Chris Brown, it will be great, labda kama siku moja watashirikiana au kufanya Komasava remix. Lakini sio wao tu, Barnaba pia naye amepost kwenye Instagram yake kwamba congratulations champion Diamond Platnumz. Unaweza kuona hii ni jambo dogo, sio dogo hata kidogo. Sasa bendera imepeperuka vyema. Akaandika pale so so to big Diamond Platnumz na S2 Keys. Huyo ni Barnaba kwenye peji yake. Kuposti huku pia kumeenda kwa wasanii wengi ikiwemo Jux, lakini pia hata bibia Zuchu naye hakuhold back, naye pia ameweza kushare akaandika we can't act like this is not a big deal. Well, this is indeed a big deal, not only to Diamond Platnumz but to the world, Swahili nation and all Africa. Akimaanisha kwamba hii kinaweza kuona kama vile ni kitu kidogo hivi, lakini hapana, ni kitu kikubwa, na sio kwa Diamond peke yake, lakini ni kwa Swahili nation yote hii na Afrika nzima kwa ujumla. Bana Diamond pia naye aliibuka baadaye na kuandika kwamba wow, na vimoja kama viwili hivi vya uso ni mshangao na kutoa macho, akasema check what I woke up to, yani angalia kitu ambacho nimeamka nacho na kukikuta tayari kimeshatokea. Akamtagi pale Chris Brown on my Komasava challenge. Anasema words can't express how grateful I am, yani maneno pekee yake hawezi kutosha kuieleza hisia zake jinsi ambavyo anashukuru kwenye hili, na kaenda kumaanisha pale kwamba hili linamaanisha kitu kikubwa sana kwake na kwa dunia nzima na kwa kacha pia ya muziki. Akaandika pale God King Idol, akamtagi Chris Brown na akaweka pale emoji ya King pamoja na God, yani mbuzi, yani greatest of all time. So ni mambo Komasava imeamka leo na kuwa kubwa pia kwa mara nyingine baada ya kuwa kubwa tayari baada ya Chris Brown kuweza kushare kichallenge kanao hii. Next takuwa ni msanii gani mwingine mkubwa, lakini pia next video tunaitegemea lini? Huenda pia tukasubiri kuona goma la pamoja kati ya Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz, na huenda pia ikawa huenda remix pia Komasava. Maoni yako yakoje kwenye hilo? Dondosha comment kupitia chini hapo ST Bongo TV, tuambie jinsi ambavyo unajisikia baada ya challenge hii, baada pia wa Kenya, Uganda, wa Malawi pia kusema Diamond ni wa kwao.
ST Bongo, nyumbani kwanza.